Ushindani ulikuwa ni mkubwa, mimi karibia niliwekwa vipengele takribani 4, lakini nashukuru kupiga kura wangu na wengi wengi wakiwa kutoka mkoa wa Kagera. Nilichomoka na tuzo ya The Best Female Digital Comedian of the Year. Hiyo ndo niloipata. Nikashukuru, nikafurahia, japo nikafurahia kwa maringo kidogo. Najua haya sisi watu tikitiki na vitu. Tikisiki, tunaangalia, tunalinda status wao. Watu wakija kusema yo ulienda mjini kufurahia vimilioni 5. Kwa hiyo nilifurahi kimtindo tu kwamba lazima nipambane je nipate 50 ya tuzo ya 30, 50, ya 100, lakini nilifurahi na nikasema mapambano bado yanaendelea, kazi iendelee ya comedy.
Pale Cheka Tu wewe ndo mkubwa kuwazidi. Nataka kujua kwa upande wako wewe unapokuwa uko na wale vijana ni heshima gani ambayo anakupatia?
Kwa kweli hakuna hiyo kwamba wananiona sijui mkubwa. Ukiwa kwenye kazi ya comedy, labda tuna test material, labda tunafanyaje, yani wote tunakuwa level moja kabisa, yani hakuna anayesema huyu ni mama, labda tukishakuwa nje ya pale.
Sawa, Mama Mawigi, kuna namna yote ambavyo tayari umechukua tuzo hii hapo na umekuwa ukiposti kila siku naamka unaposti, na moja kati ya watu ambao unawatagi ni wamekuwa ni watani zetu, tuseme hivyo, Kigoma pale kwa maana ya Waha. Kuna namna yoyote hizi tuzo ambazo umeweza kuipata imeongeza thamani kwenye karia yako, lakini pia umetujibia swali la ushindani hapa, jinsi ambavyo tuzo zilikuwa, unatamani nini kiongezeke kwenye hizi tuzo baada ya tuzo hizi kutolewa kwa mara ya kwanza?
Thamani imeongezeka sana. Hii tuzo ni kubwa kwanza. Tuseme umeona na waandaaji wenyewe na waziri anakiri tuzo ni kubwa, tuseme East Africa. Haijai kutokea tuzo ya comedy na ikatoa pesa ikawashika mkono wachekeshaji. Kwa hiyo niseme thamani imeongezeka, alafu cha kuongezeka kwenye tuzo zijazo mimi sijui, kwa sababu watu wengi wanasema labda mimi siwe nashindanishwa na watoto, lakini ujue mimi sina muda mrefu kwenye comedy. Huu ni mwaka wangu wa 8. Sasa ukiniweka kwenye malegend utakuwa umenionea au umewaonea wale. Sawa.
Miaka 8 ni midogo eh?
Minane ni midogo, wale wapo wale wazee wa kabisa, wazee wa hizi kazi walianza miaka mingi kabisa huko nyuma. Sasa mimi niko kwenye kizazi kipya hiki. Umeelewa? Ndio maana hata watu walilalamika mama hiki hataki kuwekwa huko, lakini naona ni sawa kabisa, kwa sababu kama kwenye stage napanda nao vijana, kwenye mtandao huko kwenye digital napambana na hawa vijana, au ni sawa nichindanichwe nao tu. Na vya kusema viongezeke, tu viongezeke, naona mimi nimeona tuzo za heshima zimetolewa, tuzo za malegend zimetolewa, upcoming zimetolewa. Mimi binafsi naona ni sawa tu hizi categories zilizokuwa zimewekwa, mimi naona ziendelee hizo hizo. Ya comedian sasa waende kwa moto, wajue sasa comedy sio ya kuchezea tena, sio lele mama.
Mama Mawigi, kwa sasa hivi comedy inakulipa kiasi gani? Yaani kwamba kuna namna ambavyo unaingiza kipato kikubwa kupitia uchekeshaji unaofanya.
Sawa, nafanya matangazo, naitwa kwenye sherehe mbalimbali. Kama hapa nikikupa listi yangu utaniogopa mwezi huu na ujao.
I say.
Kwa hiyo tunalipwa kwa njia hiyo. Nikipanda mimi platform nani ile platform ya Chikatu, nikipanda stejini pale mimi nikishuka nalipwa, sio kwamba mimi ni kwamba ni kwa mwanangu, niko kikazi pale. Kwa hiyo sisi tunashine kabisa.
Na akichelewesha mshahara unamdai.
Haiwezi kuchelewesha. Uzuri wa comedy sisi, nipe changu niondoke. Si umesema nije kuchekesha, wamecheka, nipe. Yaani sisi huwa tunashuka tunalipana, hakuna mama niachie akaunti yako nitakuwekea, hakuna hiyo.
Sawa, Mama Mawigi, unafanya kazi na mwanao. Nataka kujua ule userious mkiwa mko nyumbani, pengine mama kuna hiki na hiki, yani userious ukoje, lakini pia watu wa nyumbani kwenu ukiwa unazungumza wanakupa ile namna huyu anaongea uko serious na unajikuta uko hivyo, au kuna vitu wakati mwingine vinakukera kwa sababu watu wanakuchukulia wewe comedian?
Ndiyo. Kuna wakati userious upo, lakini maisha ya comedians yametawaliwa na ujinga. Yaani tumekuwa hata hatuaminiki kwenye jamii na tumekuwa hata hatujiamini sisi wenyewe. Hatuaminiani sisi wenyewe. Mfano mimi nikiwa kwenye jamii iliyonizunguka, labda vyama vyangu vya majirani na nini, kwenye misiba, Unaweza ukasema jambo watu wasikuamini, wakafikiri wewe bado unachekesha tu, kumbe wewe umeongea jambo serious. Hivyo hivyo hata kwenye familia, wakati mwingine kama hakuna jambo la muhimu kabisa la kusisitiza, tunaishi hivyo. Unasema kitu watu hapo, mama umemwamini? Ah, mimi mama huwa simwamini bwana. Yaani ipo hata watoto nao na mimi, unaona sisi hata ukiumwa comedian, hiyo imekuwa inanisumbua hata kwa vijana wangu. Mtu anaposti anakanywa yuko hospitali mpaka umpigii hivi, wewe unaumwa kweli? Kwa sababu mtu achelewi kujifunga mabandeji kasema naumwa, kumbe alikuwa ana create content.
Sawa, Mama Mawigi, una chochote cha kumwambia mkweo Asma au?
Nimeona wanamlalamikia kwamba alipokea tuzo kwa dharau. Kwanza niwaambie yule mtoto mimi nimekaa naye muda mrefu, hana dharau kabisa. Sema alistuka. Unajua hizi tuzo hawa watu walivyojua wanatupatia pesa kutaka kututengenezea uadui mtaani. Sio, mnanielewa?
Mm.
Nakuelewa.
Tuzo zingine huwa watu washindi wanatonywa, bwana nyuka pamba kabisa, vaa upendeze, ushaini, wewe una tuzo. Ndio naona mtu anakuja na wapambe wa kumbeba na nini. Lakini hawa walijua wakifanya hivyo itavuja mtaani, wale wengine watajua sasa tupati tungelogana nyie watoto mjue. Oh, siku hiyo walituficha kabisa kabisa. Mi hata mimi ukiangalia pale, mimi kwanza nilivyokuwa natajwa nafumba macho kabisa, sielewi, na kila unayemuuliza aelewi. Ndio maana wakati tuzo zinaendelea kutolewa, Leonardo ambaye tunajua ni mkali hajapata tuzo. Kuna mtu akawa anaropoka sijui Japani huko, kuna watu wakawa wanasema wamemnyima tuzo na nini, na wote tukawa tunashangaa Leonardo anakosa tuzo, kumbe alikuwa ndiye anakuja kubeba ile kubwa kuliko. Yaani hizi tuzo zilifanywa siri kabisa. Sasa Asma alikuwa backstage anajiandaa kuja kuperform, mara anaitwa. Kwa hiyo naye alikuwa excited kabisa, alishindwa cha kusema. Wewe unakuja kupewa milioni 30 usawa huu ndugu yangu we. Tena kwa mtoto angekuwa kama michali pwindu mbele ya rais.
Kosi. Mm. Mm.
Kwa hiyo Mama Mawigi, Asma ni mkweo.
Ah, bwana si nyie mnasema hivyo. Ngoja nikwambie kitu. Hakuna ukoo kati ya kijana ambaye hajaoa na binti hajaolewa.
Hamna urafiki.
Kwa hiyo tusiendeleze urafiki kama mimi sijaoa mwingine hajaoa, tusiendeleze urafiki.
Ni marafiki lakini wote inaweza kujitokeza.
Na uko tayari kupokea?
Sasa mimi ni nani kama wakikubaliana ndugu yangu?
Ataweza kupika kweli ndizi yule?
We, atapika tu. Hata hivyo siku hizi mambo ni mepesi sana. Mambo siku hizi kuna order tu, kuna delivery.
Napigia picha mume ni mchekeshaji, mama mkwe ni mchekeshaji, mke ni mchekeshaji. Hiyo familia itakuwaje? Mtakuwa serious kweli?
Hapo kutakuwa ni vituko vitupo nafikiri. Na hiyo ndo haiwezi kachukua muda mrefu. Bora waimbaji.
Sasa ndo afu Mama Igi, unajua wengi wanajua kwamba wachekeshaji wana furaha sana kwenye familia zao, hawana matatizo yanawasumbua.
Ni binadamu kabisa, mchekeshaji, lakini kuna nafasi tunayo. Mimi ngoja nikusimulie kitu kimoja.
Mm.
Nilipata changamoto ya kifamilia. Mimi bado naishi na mamangu mzazi, mkiona hata content nyingine huwa nafanya naye. Basi nikuja nimechanganyikiwa kabisa, nikaja nikamsimulia hilo jambo, naye akachanganyikiwa, sasa tufanyeje? Lakini ilikuwa kuna mbele yangu kulikuwa na siku mbili za show. Yaani kulikuwa kuna siku mbili ndio iwe show. Nilipochanganyikiwa na lile jambo nikasema we, seti yangu haijakamilika. Nikaenda nikachukua daftari nikaanza kuandika. Nikaandika kitu kikanichekesha sana, mwenyewe nikacheka. Mama afikiri nimedata, akaniuliza vipi? Nikamwambia naandika hapa kichekesha. Akasema mwenzio mimi umenishirikisha shida, bado niko hapa na kuhurumia. Kumbe ushaniacha. Kwa hiyo siko hivyo. Kweli unaweza ukapata ghadhabu ukakasirika, lakini ukakumbuka una kazi mbele, ukamwachia wewe shetani aondoke na hilo nani lake, wewe ukaanza kuandika seti ili watu wakuelewe, hatimaye upate tuzo.
Sawa, Mama Mawigi, tumezungumza mengi sana. Chochote cha kuambia kuhusiana na hizo content ambazo umekuwa ukizifanya na kwenye comedian yako, nini ambacho wakitarajie sasa mashabiki zako na mashabiki wanaopenda uchekeshaji?
Hawatarajie content zangu hizi nitaziboresha, kwa sababu mmekuwa mnaona mimi nimekuwa nafanya comedy kama mama, sijai kuvunjia heshima, sijai kuvunjia heshima imani yangu na hata taifa langu kwa ujumla. Sifanyi comedy za matusi, sifanyi comedy za aibu, na kisha nachekesha, lakini nafundisha na kuelimisha na kuonya. Kwa hiyo sasa watu wasubiri sana, nitajituma mno kwa sababu hii milioni 5 inabidi iongezeke. Nitajituma mno ili mwaka ili 25 nipate tuzo kubwa kuliko hii niliyoipata, na naomba muendelee kunisapoti kama kweli walivyonisapoti washabiki zangu wakanipigia kura kubwa. Hasa Watu wangu wa Kagera nao watetea kila leo, na natamani niko katika kupambana, tafuta wadau nilete tuzo zangu mkoa wa Kagera. Sina tuzo moja, mimi na tuzo 4. Natamani nije nifanye show kubwa kabisa pale na tuzo zangu kuwaonyesha kwamba mpambanaji wenu ni huyu hapa live.
Sawa, sisi tukushukuru sana kwa milioni 5. Najua umeunganisha na za mwanao. Sasa sijajua nani atakuwa anamhudumia mwenzie, wewe au Koi au Asma.
Watoto wana kazi ya kunihudumia. Mimi hata niwe na milioni 100 bado lazima wanihudumie, kwa sababu mimi niliwahudumia miezi 9 tumboni nikiwa nimewapa platform wanacheza na kurukaruka. Sasa wanarudisha fadhila bila kuuliza kama ninazo au sina.
Lazima atume.
Lazima muamala usome.